Hata mimi nilianza sijui kitu, lakini sasa hivi naweza kwa sababu ya mazoezi tunayoyafanya.
Ulijuaje kama unaweza kudansi?
Kiukweli kakangu alikuwa anajaribu kunifundisha.
Ni changamoto gani ambayo unaipata?
Kuna kipindi ilifika nikasema natamani kuacha.
Kwa nini haujachagua hizo shule lakini umechagua Fountain Gate?
Kwa ufaulu wa Fountain niliona Fountain Gate inaweza kunisaidia katika kipaji na masomo yangu pia.
Nisingekuwa na kipaji cha kudansi, ningekuwa na kipaji fulani.
Hata ningekosa kudansi, ningeweza kuwa na kipaji cha kuimba. Nilitamani sana kujua kudansi. Hivyo nilikuwa nikiangalia kwenye TV, hivyo nakuwa natamani, hata nikawa najaribu kufanya hivyo. Basi dhidi nilivyokuwa najaribu na mimi nikaweza.
Mambo vipi ndugu mtazamaji wa FGA TV, kipindi hewani ni The Mirror, na leo tuko na mgeni kutoka shule ya Fountain Gate Dodoma Secondary School ambaye atatuelezea kipaji chake na amekigunduaje na alijuaje kama kipo ndani ya mwili wake au tuseme kipo kwenye damu yake. Unataka kujua nini? Baki hapo hapo. Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokuambia, leo tutakuwa na mwanafunzi kutoka shule ya Fountain Gate Dodoma Secondary School ambaye atatuelezea kwa undani zaidi, in deep, kuhusu kipaji chake. Karibu. Mambo vipi?
Safi.
Unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Princess Simon Mafuru.
Princess Simon Mafuru. Unaweza kutuambia ni kipaji gani ambacho umebarikiwa na Mungu?
Nina kipaji cha kudance. Dancing.
Kwenye dancing Fountain Gate kuna dance nyingi, si ndio? Kuna dance ya modern, tradition. Hasa unaweza kutuambia ni ipi kati ya hizo?
Tradition.
Tradition. Ah, sawa. Princess, kwenye hiyo dance ya tradition, si ndio? Ulijuaje kama unaweza kudance ni traditional dance, si ndio? Ulijuaje kama unaweza kudance?
Ilikuwa ni hobby yangu toka niko mdogo. Nilitamani sana kujua kudance. Hivyo nilikuwa nikiangalia kwenye TV, hivyo nakuwa natamani, hata nikawa najaribu kufanya hivyo. Basi dhidi nilivyokuwa najaribu na mimi nikaweza. Mpaka sasa nimefikia kwenye kipaji changu.
Ulikuwa unajaribu ulipokuwa mtoto, si ndio? Sasa ni support gani ambayo ulikuwa unaipata kwa wazazi? Sababu sio kila mtu mwenye kipaji ambaye anaweza kupata support kwa mzazi wake. Mzazi anatamani ungekuwa na kipaji fulani lakini unataka kuwa na kipaji fulani, si ndio? Sasa ni support gani ambayo ulikuwa unaipata kwa wazazi?
Kiukweli kakangu alikuwa anajaribu kunifundisha. Kakangu alikuwa na yeye anapenda kudance lakini sio tradition. Hivyo nikawa najaribu kuiga anachokifanya, lakini na yeye akawa anapitia kwangu mimi ninachokifanya tradition, tukawa tunajaribu wote, basi yeye ndo alikuwa ananisupport kwenye tradition.
Na mwalimu wenu wa traditional dance ni nani labda?
Uncle Yona.
Anko Yona. Sawa. Isha kutokea siku yoyote kakaako akafanya kitu akakuvunja moyo kwenye kipaji chako au mtu yoyote kwenye familia ya Simon Mafuru, si ndio? Sasa ni kitu gani ambacho alishakifanya kaka labda au baba au mama au mdogo wako ukasema, yani ukadhani kanivunja moyo yani kidogo?
Kiukweli hakuna, ila mimi nilitamani, kuna kipindi ilifika nikasema natamani kuacha kwa sababu ya muingiliano wa masomo na kipaji changu. Hivyo hakuna mwanafamilia yoyote aliyejaribu kunipinga kwenye kipaji changu.
Sawa. Ni support gani ambayo shule ya Fountain Gate inakupa?
Sapoti inayonipa kwa hapa Fountain ni mazoezi. Mazoezi, kadri tunavyozidi kufanya mazoezi, ndo hivyo hivyo ambavyo nazidi kuinua kipaji changu na pia nakuwa na kipaji kikubwa mpaka hata nje naenda nje kwa ajili ya kipaji changu.
Ilikuwaje? Unaweza kutuambia ilikuwaje mpaka ukachagua shule ya Fountain Gate na sio Feza na sio St. Mark's, sio shule gani, labda kuna Sekwao. Kwa nini haujachagua hizo shule lakini umechagua Fountain Gate?
Kwanza ilikuwa ni kwa ajili ya kukuza kipaji changu na pia ilikuwa ni kwa ajili ya masomo yangu. Kwa ufaulu wa Fountain niliona Fountain Gate inaweza kunisaidia katika kipaji na masomo yangu pia.
Sawa. Sasa ni changamoto gani ambayo unaipata kwa traditional dance?
Kwa hapa shuleni, changamoto ninayoipata kama nilivyosema ni mwingiliano wa ratiba. Ratiba za darasani na pia ratiba za mazoezi. Hivyo inanifanya mimi nakuwa nachanganyikiwa nifanye kipi niache kipi.
Sawa, unaweza kunitajia marafiki zako kama watatu wanne ambao upo nao kwenye traditional dance?
Rafiki zangu kuna Juliet, Angela, Romaisa na wengineo.
Wapo wengi, si ndio? Ni unadhani labda usingekuwa na kipaji cha kudance, ungekuwa na kipaji gani kingine? Yaani hapa nisingekuwa na kipaji cha kudance, ningekuwa na kipaji fulani. Iko kipaji fulani, kipaji X ni kipaji kipi?
Kipaji ambacho ningekuwa nacho kingine ni kuimba. Maana nilikuwa pia napenda kuimba. Kuimba na kudansi. Hivyo hata ningekosa kudansi, ningeweza kuwa na kipaji cha kuimba.
Sawa, sasa tuhamie upande mwingine sasa. Ni kitu gani ambacho wewe mwenyewe ukimwona mtu anafanyiwa, yani hautojisikia vizuri, iwe shule, iwe nyumbani, iwe wapi, sehemu yoyote?
Katika kipaji, mtu kwa mfano akiwa anatamani kukuza kipaji chake, halafu either familia yake inakataa au migogoro ya familia, hivyo, yaani kwa mfano mzazi hapendi mtoto wake awe na kipaji hicho, anataka asome tu, aachane na mambo ya kukuza vipaji. Hiyo inagharimu sana kwa watoto, maana hata akifeli kwenye masomo anaweza akakuza kipaji chake ili kujipatia kipato.
Sawa, unaweza kutuambia ni kuna mwingiliano upi katika kipaji, hekima na maarifa? Yaani iko kitu asipokuwa na kipaji basi kwenye hekima anafeli. Asipokuwa labda na maarifa kwenye kipaji anashuka. Sasa unaweza kutuambia kuna mwingiliano gani kwenye hizo mpira za shule?
Kiukweli, kwenye maarifa, unatakiwa sio kwamba unaweka balance kote, unatakiwa uwe na hekima, maarifa na kipaji. Maana usipokuwa na hekima huwezi kuwa na kipaji, na usipokuwa na maarifa huwezi kuwa na kipaji pia. Kwa hiyo unatakiwa uwe una balance katika hivyo vyote vitatu.
Sawa, sasa kuna swali limenijia akilini, si ndio? Nilikuwa nawaza. Hebu naomba unipe jibu. Unavyodhani miaka ya mbele hii Fountain Gate ambayo tunaiongelea leo, unadhani itakuja kuwa international school kwa jinsi inavyoendelea sasa hivi?
Kiukweli hivyo ndiyo, kwa maana inabase kwa upande zote tatu: hekima, maarifa na vipaji. Ina maana watoto katika maarifa wako vizuri na pia hekima wako vizuri na vipaji pia wako vizuri pia. Kwa hiyo hata mbeleni wanaweza wakakuza kipaji chao na kuwa Fountain kuwa international school.
Ukweli umetudhihirishia kwamba shule ya Fountain Gate, niseme sasa, si ndio? Shule za Fountain Gate ziko vizuri kwenye kitaaluma, si ndio? Sawa. Sasa naomba nikuulize kitu. Una dance pia kwenye modern dance?
Yeah, ina dance modern na tradition.
Sawa. Hapo yani hapo hapo unaweza kutuambia ugumu uko wapi kwenye traditional dance na kwenye muziki nyingine tunasema ni modern dance, si ndio? Sasa ugumu.
Kwa kweli kwenye ugumu hakuna ugumu wowote, lakini isipokuwa yani kwenye tradition usipomwelewa vizuri mwalimu ama ukazingatia kile anachokufundisha, hauwezi ukafanya kitu au ukapata chochote pale na huwezi ukaelewa. Hata na kwenye modern ni hivyo hivyo pia.
Sawa. Jamani, huku hakuna ugumu wowote, lakini ugumu tunauongelea sisi ni asili yetu. Mimi, huyu na wewe unayetutazama sasa hivi. Sasa Princess, unaweza kutuambia ni njia gani ambayo mwanafunzi wa shule ya Fountain Gate au wa shule nyingine labda anaweza kutumia ili kujiunga na traditional dance?
Kwa sisi huwa tunakuwa na muda ambao Baada ya masomo tunakuwa na muda mfupi wa extracurricular activity ambayo ni EKA. Muda huu huwa tunautumia kwa ajili ya mazoezi yetu ya traditional dance na mwalimu wetu Uncle Yona. Hivyo hata mimi nilianza sijui kitu, lakini sasa hivi naweza kwa sababu ya mazoezi tunayoyafanya muda wa EKA. Hivyo nawashauri hata wanafunzi wenzangu, muda huu na traditional dance ndio inayokuza kipaji chetu na kufanya tuwe na maadili mazuri.
Sawa, sasa hapo umetuambia muda mfupi mnapewa, si ndio? Sasa unaweza kutuambia huo muda mfupi ni muda gani? Labda ni nusu saa, dakika 15, lisaa moja, lisaa au masaa 6. Ni muda gani ambao mnapewa?
Tunapewa muda tunaopewa ni wa lisali moja, kwa maana mwanafunzi huwezi kufundishwa kwa nusu saa ukaelewa hapo hapo. Kwa hiyo ndio maana tunapewa muda kadhaa wa lisali moja.
Sawa Princess, sasa tuhamie kwenye upande wa kahawa ya wiki. Kahawa ya wiki hili ni swali ambalo tunauliza kwenye kila kipindi, lakini sio ni swali moja, hapana. Ni swali tofauti ambalo linahusu tuseme ni dunia kiujumla, si ndio? Sasa kwako wewe sasa, unadhani ukipewa scholarship kwa ajili ya kipaji chako cha kudance, si ndio? Unadhani ukienda kule utabase sana kwenye tradition dance au kwenye masomo?
Kwa kweli sitobase sana sehemu yoyote, ila nitaweka balance kwa kila pande zote mbili, tradition na dancing. Maana kwenye tradition inanifanya mimi nakuza kipaji changu mpaka inanifanya nipate scholarship. Na pia kwenye masomo inanifanya napata maarifa kwa ajili ya maisha yangu ya baadaye. Maana bila masomo huwezi kupata ajira, huwezi kufanya chochote kile hapo baadaye, na huwezi pia kutimiza ndoto zako. Ila pia traditional dance inafanya wewe tunaimarisha maadili na tunakuza vipaji. Hivyo sitoweza kufanya eti kubase sana sehemu moja kwa sababu ya scholarship tu. Hivyo nitaweka balance kwa pande zote mbili.
Ndugu mtazamaji wa FGA TV, kama nilivyokuambia hapo awali, tutakuwa na mwanafunzi wa shule ya Fountain Gate Dodoma Secondary School ambaye anajihusisha na traditional dance, pia ndani yake anajihusisha pia na modern dance. Nikushukuru sana Princess.
Asante.
Kufikia hapo tumefikia tamati ya kipindi chetu cha The Mirror. Kwa niaba ya wote waliofanikisha programu hii, ulikuwa nami Tanzania One presenter Abdulrahman Kondo. Tukuage, bye bye.